A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sina budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi qala, ambaye anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa Allahu alazim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa sanadina wa shafi'ina wa maulana Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, ndugu zangu katika imani, ni lazima tu kuanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona bado tunapata neema hii ya Uislamu ambayo Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi Allah nimeshakamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizia neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na mimi Allah nimeupendelea Uislamu kwamba uwe ndio dini yenu. Kwa hiyo jikute kwamba umo katika amani, uko katika neema maadamu tu wewe ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini pekee katika migongo ya ardhi, katika vitabu, dini ambayo inatajwa kwa dalili na ushahidi tosha. Lakini ukimuuliza mtu mwingine imani yake, utaona kwamba ni imani lazima aanze kuitafutia. Unaona, ukivaa koti unakuwa mkoti, ukivaa Kristo unakuwa Mkristo. Hiyo yote ni utengenezaji wa mada ambazo watu wanatafuta kuzitengeneza ili kwamba waipe dini yao nafasi. Lakini leo niko na wewe kwenye DUG TV ili kuweza kukufikishia tena ingalau mawili au matatu. Na mada yetu ya leo insha Allah kituwezesha Mwenyezi Mungu, nitazungumzia Yesu mtoto wa Maria, cheo chake. Ama je, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Kwa sababu hii ni itikadi ambayo inatutenga sana na Wakristo. Maana jana nilikuwa kwenye TV ya BND TV ambao ni TV ya Kenya, tulikuwa tunawasiliana nao kupitia njia ya mtandao direct kwenye TV yao, tukazungumzia Mungu yupi wa kuabudiwa. Lakini ndugu zangu, ilionekana kwamba palikuwa utata baina ya Uislamu na Wakristo, kwa sababu Wakristo walichokuwa wanataka kukizungumza sio kile kilichoandikwa ndani ya maandiko. Ilikuwa waoneshe Mungu wao wanaomwabudu wao, na sisi Uislamu tuoneshe Allah katika ushahidi wa maandiko. Ila baada ya kutoa ushahidi, ilionekana kwamba Wakristo upande wao walikosa Mungu wa kutetea siku hiyo. Hata nafasi ya kumtaja Yesu mtoto wa Maria haikuonekana, haikuthibiti katika vitabu au katika vinywa vyao wamtaje kwamba Yesu ni Mungu. Bahati mbaya ikaonekana kwamba mada yetu haikuweza kumalizika, ikabidi tupeane muda ili kwamba tuweze kutoa mada muda wa kufuata. Basi tukaomba nafasi ya kuweza kujadili nao mada hiyo mara ya pili. Lakini kaja kuonekana usiku mtandao ukawa mbaya, tukaomba tufanye mada asubuhi. Bahati mbaya asubuhi nilipokuwa nimepiga mtandao wa BND TV ya Kenya, walikuwa online lakini wakashindwa kupokea simu yangu. Nikatuma message ili kwamba niweze kutoa nanga kwenye mada tulikuwa tumeishia, kwa sababu mimi bado nilikuwa bado na uchungu kulingana na baadhi ya hadithi walivyokuwa wanazifasiri vibaya na aya ambao walikuwa wanafasiri vibaya. Basi ikaonekana kwamba hawakutaka kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza. Nikaona sasa wakaposti mada nyingine mpya inasema kwamba uungu wa Yesu. Nikashtuka. Mbona hawa watu tulikuwa nao kwenye mtandao live hawakuzungumza kwamba Yesu ni Mungu? Walizungumza kwamba hali Mungu anaitwa Yehova na Mungu lazima awe mwenye kuwa na uwezo. Alafu wakataka kusingizia kwamba Mungu kuwa na uwezo maana inabidi Mungu awe na mtoto. Wakatengeneza hoja ndani ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akawa na mtoto. Hiyo neno kusema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akawa na mtoto, wakatengeneza hoja lao kusema kwamba unaona Mungu wa Uislamu hana uwezo. Subhanallah. Ili kwa ni maneno tu walikuwa wanataka kuyatengeneza ili kwamba wasikilizaji Wasipate kuamini kwamba Allah ndiye muumba, isipokuwa tulisoma katika Qur'ani sura ya kwanza aya yake ya kwanza ambayo inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukurani zote zinamstahiki Allah mlezi wa ulimwengu wote mzima. Tukaenda kwenye maelezo tafsiri ya neno Allah, wakatuambia tamko Allah halitumiki isipokuwa ni jina la mwenye kuumba, yani aliyeumba mbingu na dunia, huyo ndio mwenye kuwa na sifa ya kuitwa Allah. Ni makosa kutumia neno Allah kuwa ni Mungu, kwa sababu wakati mwingine neno Mungu hutumika kwa asiyekuwa Mungu wa kweli, na neno Mungu ina plural au ina jamu, lakini Allah haina jamu, ni sawasawa na neno Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiswahili. Lakini jambo hili Wakristo baada ya kuona kwamba tumewapa hoja la msingi, ikabidi watafutishe baadhi ya mambo fulani fulani ya kubunia yako. Cha ajabu, mchungaji akasema kwamba katika Isaya 46:5 kwamba Mungu anasema kuwa mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye. Hapa alikuwa anatetea Mungu wa Wakristo katika Biblia ambaye anasema kwamba mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye ili tuwe sawasawa. Alafu tukatengeneza hoja tukasema kwamba yawezekana kwamba Mungu wa Wakristo ana mashaka, ni Mungu wa kushakia. Kwa nini? Hapa kwenye aya ya Isaya 46:5 anauliza kwamba mtanifananisha na nani na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa. Ndugu yetu Mkristo akavamia akatoa ingine andiko la kuonyesha kwamba hapana, Mungu anafanana na wanadamu. Alafu akasingizia katika hadithi ambayo imepokelewa na Sahihi Muslim ambayo inasema alladhi khalaqa Allahu azza wa jalla Adam ala suratihi, kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye Allah amemuumba Adam kwa sura yake. Ndio akasema unaona kwamba Mungu wa Uislamu anafanana na Adam, aliumba Adam kwa sura yake. Subhanallah. Tukaona kwamba yawezekana mapasta, nilijua kwamba Kenya watu wanaelewa Kiswahili, lakini mapasta wa Kenya nikaona kumbe hata Kiswahili kenyewe hawajakifahamu. Mfano nikisema aliyetengeneza hiki kitabu alitengeneza kitabu hiki kwa sura yake. Hiki kitabu kina sura yake. Maanake hiki kitabu sio kama hiki. Hiki kitabu sio kama hiki. Hiki kitabu sio kama hii mashine yangu. Maana hiki kitabu iko kwa sura yake, sio sura ya mtengenezaji, lakini hii sura ambayo inapatikana hapa ya ijalada na karatasi zake ndio sura yake hii. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Mwenyezi Mungu aliposema kwamba alladhi khalaqa Allahu azza wa jalla Adam ala suratihi, Mwenyezi Mungu amemuumba Adam kwa sura yake. Yani Adam kutoweka katika udongo, kubumbwa bumbwa katika udongo, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba katika sura ambayo tunamwona nayo Adam. Hiyo sura ambayo Adam anayo, ana macho, ana mapua, ana masikio, ana midomo, ana makiki, ana nywele, ana mikono na miguu. Hiyo ndiyo sura yake Adam, hapana sura ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Ni mfano nasema mimi na sura yangu, wewe una sura yako, yeye ana sura yake. Huyu anayekuwa na sura yake ana sura ya nani? Ni sura ya huyu tunayemtaja. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba amemuumba Adam kwa sura yake, maana yake ni huyu anayetajwa hapo Adam anaumbwa kwa sura yake. Unaona? Kwa sababu Allah tulikuwa tushaipata imeitamka hapo, imeshatamka neno jina la Allah hapo. Kwa haiwezekani tena hii he irudi kwa Allah wakati msemewa wa pili yuko katikati ambaye alikuwa
Nani? Alikuwa ni Adam.
Hii ndio iliyowashinda hao mapasta wakashindwa kuelewa kile ambacho hadithi ilikuwa inazungumzia. Sasa inabidi niweze kukagua katika yale walikuwa wanayozungumzia kumsingizia Yesu, wakapanga mada kusema kwamba Yesu ni Mungu. Baada ya kuona kwamba hoja hii ya kumfananisha Mungu lilikosa hoja, na tukarejesha haya maneno kupitia maneno yao kwamba katika andiko la Isaya 46:5 kwamba Mungu asema mtanifananisha na nani? Tukasema kwamba Mungu wa Ukristo lazima ashakiwe na auliziwe maswali mengi. Inakuwaje anauliza kwamba mtanifananisha na nani? Tena katika kitabu cha Mwanzo 1:26-27 anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wakati huku anasema mtanifananisha na nani, na ile hali kashasema kwamba amfanye mtu kwa mfano wake. Ikaonekana kwamba hapo Mungu wa Kristo anatiliwa mashaka kwa sababu alichokisema mwanzoni sio ndio alichokisema huko mbeleni. Na lingine ukiona katika Mwanzo 6:6 inasema kwamba Mungu akajuta kuona kwamba amemuumba binadamu. Inakuwaje Mungu ajute wakati mwenye kujuta ni binadamu kwa kutokujua kile kitakachotokea mbele? Asikaja kuonekana kwamba Mungu wa Kristo alijuta kwa kumfanya binadamu, yaani hakujua matokeo yatakayokuwa mbele. Sasa nataka nikusaidie, huyu Yesu unampachika kwamba ni Mungu, nini maandiko yanasema? Je, Biblia inakubali kwamba Yesu ni Mungu au inakataa kwamba Yesu si Mungu? Maana ukisoma katika Qur'ani 5:72, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih Isa ibn Maryam, bali bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Yani kila anayesema kwamba Yesu ni Mungu, basi elewe kwamba huyu kashakufuru, kwa sababu yeye Nabii Isa anasema, na hali ya kuwa Nabii Isa alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni. Haya ndiyo maneno aliyosema Bwana Yesu mtoto wa Maria, kwamba yeyote yule atakayemkufuru Mwenyezi Mungu akamchanganya Mungu na chochote, basi aelewe kwamba Allah atamharamishia pepo na nafasi yake ya kufikia itakuwa ni motoni. Maneno haya anayosema Yesu, mwabuduni Mungu wangu, Mola wangu na Mola wenu, Mungu wangu ndiye Mwenyezi Mungu wenu. Utaikuta katika Yohana 20:17 ambapo Yesu anamwambia Mariamu, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hiyo Yesu katika Biblia anafundisha kwamba anaenda kwa Mungu wake naye ni Mungu wetu. Kwa mimi, wewe na Yesu tunachangia Mungu mmoja peke yake. Itakuwaje ndugu yangu utangaze kwamba Yesu ni Mungu wakati andiko bado liko wazi, liko fit kwa kuelekeza kwamba Yesu anakwenda kwa Mungu wake? Ukisoma katika Luka 6:12 inasema Yesu alipanda mlimani kwenda kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Haiwezekani Mungu akeshe, lakini inaonekana kwamba Yesu alikesha, na makesha aliyofanya alikuwa anamuomba Mungu. Atakuwaje Mungu wakati anamuomba Mungu? Kwa hiyo ilikuwa ni hoja ya kuonyesha kwamba itikadi wanaosema kwamba Yesu ni Mungu waelewe kwamba ni itikadi isiyokuwa na akili timamu. Na ndio maana katika mafundisho yote ya Bwana Yesu hautokuta sehemu ambako Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akawaambia kama mimi Yesu ni Mungu. Hakuna yale maneno, isipokuwa ni utengenezaji tu wa mapasta kutaka kutafuta namna uchangishaji wa pesa ndani ya makanisa. Ndio maana wanabana kusema kwamba Yesu ni Mungu. Na leo unaona kama Ukristo umekwenda na akili waliotoa katika nchi ya Warumi ambao walitengeneza mfumo ya kuelimisha na kuaminisha watu kwamba jina la Yesu ndio jina lenye kuweza kila kitu, ili watu wapate kuwasikiliza wao na washindwe kuelewa nini maandiko yanavyosema. Na leo ukiona makanisa mengi yanabomolewa, yanashindwa kuendelea, yanatengana kwa sababu ya kutumia jina la Yesu na kulifanya kwamba ndio jina la power. Na ile hali haya wanayofundisha ni kinyume na jinsi Yesu alivyosema katika Yohana 5:43. Yesu anasema mimi siupokee utukufu ule ambao nyinyi wanadamu mnaonipa mimi. Maana nyinyi mnakamata utukufu mnampa Yesu, wakati ule ule utukufu Yesu anaukataa. Ndio maana ukisoma katika Warumi 1:20 hadi 24 inasema kwamba kuna watu ambao wamefanya ufisadi, wakabadili utukufu wa Mungu, wakaupeleka katika umbo la kibinadamu na wakakisujudia kiumbe kuliko muumba wao. Hata Mungu aliwacha katika uchafu wao wafuate tamaa zao na kuharibiana heshima hata katika miili yao. Kwa sababu gani? Waliharibu utukufu wa Mungu wakaupa sura ya binadamu. Binadamu gani? Katika Yohana 8:40 Yesu anasema, mbona mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewambia kweli niliyosikia kwa Mungu? Kwa hiyo Yesu ni mtu ambaye amesikia kweli kwa nani? Kwa Mungu. Ndio andiko linasema kwamba kuna watu ambao waliharibu utukufu wa Mungu wakaupa binadamu, wakampa sura ya binadamu. Mungu akata utukufu wake wakaipa sura ya binadamu na kuanza kuisujudia kiumbe. Na waliokuwa wa kwanza kumsujudia Bwana Yesu ni hawa hawa wa Kristo.
Ndio maana Yesu katika Mathayo 15:7 7 8 9 anasema ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu kwamba watu hao huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao waniheshimu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wananiheshimu bure, na hao watu wanaabudu Yesu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maana ni kusema anafundisha kwamba Yesu ni Mungu, aelewe kwamba anafuata mafundisho yaliyo maagizo ya kibinadamu. Si kwamba Yesu kamtuma, si kwamba Yesu kamfundisha kwamba Yesu aitwe Mungu. Na ndio maana kutaka kupata uzima wa milele Yesu alisema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huu ndio Yesu. Ili upate uzima wa milele sharti Yesu anasema ujue kwamba Mungu ni mmoja wa pekee na wa kweli, na kuwa huyu Yesu ametumwa na Mungu, make ni mtume wa Mungu. Na ukisoma katika Waebrania 3:1 inasema, ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu kwa mujibu wa Biblia anaitwa ni mtume, na wanatuambia kwamba hii itikadi ya kusema Yesu ni mtume ni kwa wale wanaotarajia kwenda mbinguni, hao ndio wanaitakidi kwamba Yesu ni mtume. Lakini nataka na wewe unisaidie ndugu yangu, wewe unaekana kunisikiliza kwenye DUG TV, unisaidie andiko gani ambalo Yesu alisema kwamba atakayeniita mimi ni Mungu ana uzima wa milele. Wapi Yesu amefundisha kwamba ili mtu apate uzima wa milele sharti aniite kwamba mimi niko Mungu? Lakini Yesu anasema ili upate uzima wa milele ni kujua Mungu huyu mmoja wa pekee na kwamba Yesu ametumwa na Mungu. Na hii ndio amri ambayo wanafunzi wa Yesu walikwenda kufundisha. Na ndio maana Bwana Paulo alikuwa mjanja sana kidogo. Kuna sehemu Paulo anasema katika Matendo ya Mitume 2:22 anasema kwamba mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Kwanza anasema mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Maana Yesu alikuwa ni mtu aliyetukuzwa na Mungu. Kusema kwamba Yesu alitukuzwa na Mungu ni pale ambako Yesu mwenyewe katika Luka 11:20 anasema kwamba ikiwa mimi Yesu natoa pepo ni kwa kidole cha Mungu. Yaani miujiza aliyofanya Yesu haiko sababu ya yeye kuitwa Mungu, bali amefanya muujiza hizo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu peke yake. Na hii mada naamini kwamba wachungaji wengi huwa wanashindwa kuielewa. Kwa sababu gani? Wanaona wakiwaambia watu kwamba Yesu ni mtume, makanisa yatabomolewa, yatageuka kwa misikiti. Ndio maana wanaona kwamba afadhali wabaki katika misimamo yao ya kusema kwamba Yesu ni Mungu, ili kwamba familia ziendelee kupotea, jamii iendelee kupotea, wadhani kwamba wako katika kitu kizuri, kumbe watu wanapotea pasina wao kuelewa. Mapasta, Mungu anasema katika Isaya 50, Yeremia 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapotosha, wamewapotosha hata milimani. Kwa hiyo ni kusema kwamba ukiona mtu anabobea sana kumuitakidi kwamba Yesu ni Mungu, basi elewa kwamba huyo amepotezwa na mchungaji. Na Mungu katika Zakaria 11:3, 10:3 Zakaria, Mungu anasema hasira yangu inawaka juu ya wachungaji. Yaani Mungu anawakasirikia wachungaji, mapasta, kwa sababu mnapoteza watu wake bila wao kujua. Kwa hiyo fundisheni ukweli, kile ambacho kimeandikwa katika maandiko kifundisheni watu wapate kuongoka, watu wapate kumjua Mungu. Sio kuzungumza uongo ndio utapata maisha. Wengi wanazungumza maneno haya kwa sababu ya maslahi ya tumbo. Anaona anapiga koti yake nzuri, watu wamemfuata nyuma, baba mchungaji niombee, nisaidie huku na kule. Anaona kwamba akionyesha ukweli kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, kanisa litamsaliti, kwa sababu itikadi ya Warumi ishakaingia katika vichwa vya watu. Na ndio maana katika Warumi 1:7-8 Paulo anasema kwamba namshukuru Mungu katika Yesu Kristo kwenu nyinyi nyote, nyinyi Warumi, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa duniani pote, ama ulimwenguni pote. Imani ya wanani? Imani ya Warumi. Kwa ukiitwa Mkristo, kwanza wewe ni mwasili wa Kirumi, yani wewe ni raia wa Roman Catholic, kwa sababu Yesu hajasema kwamba atakayeniamini mimi Yesu aitwe Mkristo.
Au hakuambia wafuasi wake kwamba nyinyi wafuasi wangu, kuanzia leo imani yenu, dini yenu ni Ukristo. Hakuna sehemu Yesu amesema haya maneno, isipokuwa ni utungo tu wa wachungaji kuweza kuwakusanya jamii. Na jambo hili la kuwaita watu wa Kristo lilianza mnamo mwaka wa 321, wakati ambalo ilionekana dola za Kirumi walitafuta namna gani ya kuweza kuwaunga Wakristo, kuwafanya kwamba ni kitu kimoja. Wakaweza kuleta itikadi, na hapo ndio itengenezwa itikadi ya uungu utatu ama wa utatu utakatifu. Haikuwa katika ushahidi wa maandiko, wala haikuwa katika kinywa cha Yesu, wala katika historia ya Biblia, isipokuwa ni watu tu walikaa wakafikiria namna gani tuweze kuweka utatu utakatifu. Baada ya kuweka utatu utakatifu ndio akakagua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wakasema ukisema Yesu ni mwana wa Mungu unapatia, ukisema Yesu ni roho unapatia, ukisema Yesu ni Mungu unapatia, ukisema Yesu ni yote ndani ya yote unapatia. Haya yote ni maneno waliokuwa wanayatunga. Hakuna andiko linalosema kwamba Yesu ni roho, Yesu ni yote ndani ya yote. Hakuna ile andiko. Ni watu tu walikaa wakafikiria namna gani wanaweza wakatengeneza uongo ili kwamba wapate namna gani ya kuweza kuwapoteza. Lakini ndugu yangu wewe ambaye unakaa na kunisikiliza, nikupe ushauri mdogo tu sana, maana naona kwamba naanza kuporomoka kumalizia mada yangu. Fanya haraka kuchunguza maandiko na uchunguze imani iliyokuwa ndani yake. Mimi sitaki nikuache unapotea. Wewe upatapo clip yangu hii, naomba fanya mawasiliano na fanya maamuzi ya kuja kufuata njia aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Sijakwambia kwamba Yesu ni mtu wa ovyo. Yesu ni mtume mtakatifu tena wa Mungu, na Qur'ani inasema ndani ya Qur'ani kwamba Yesu ni mtakatifu. Yaani Qur'ani inamjua. Na inasema kwamba ndani ya Qur'ani 3:49 Allah anatuambia kwamba atamfanya kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Mungu atampatia hoja, anakuja na hoja kutoka kwa Allah. Mfano katika mmoja za hoja zilizokuja nazo ni pale anapokuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, mara akawapuliza wakawa ndege kwa izni ya Mwenyezi Mungu, kwa ruhusa ya Mungu, na akawaponyesha wenye mabalanga wagonjwa, na akawafufua baadhi ya wafu. Hii ni Qur'ani inasema, hiyo sio Biblia. Kwa hiyo Qur'ani inasema kwamba Yesu alifanya ishara, na Qur'ani inatuambia kwamba Yesu huyu alizaliwa kwa Mariamu kimiujiza, alizaliwa kwa mama bila baba. Mariamu hakuingililiwa na mtu ili apate mimba ya Bwana Yesu, bali Mungu tu alitaka Yesu azaliwe kwa kauli yake kun fayakun, Yesu akawa, akapatikana katika tumbo ya Mariamu na akazaliwa. Ni kusema Yesu katika Qur'ani amezaliwa kimuujiza, lakini kumsemia Yesu mtoto wa Maria uongo ndo ambacho kitu hicho Waislamu hatutaki. Lazima tuongee kitu kenye kuwa wazi, chenye kuwa katika mstari. Kama wewe unajua ni mchungaji, unayo hoja ya kutetea kwamba Yesu ni Mungu, tukae mimi na wewe bayana. Kuna maandiko mengi sitaki kuyatoa kwa sababu niko mwenyewe, lakini upatapo ujumbe wangu huu unaweza ukapiga kupitia namba yangu ya simu ya 0992983376, iko hapo mbele yako, au kwenye 089 40 99 82 nayo iko hapo mbele yako. Kwenye njia ya WhatsApp unaweza ukatupata hapo, au kwenye njia ya Skype na kupitia direct kwenye YouTube yangu, kwenye Facebook tunafanya mjadala popote pale ulipo unakaa. Nakupa address ya Skype yangu, kwa hiyo namba yangu ya Orange ya 089 40 96 82. Wewe unakaa, mimi na wewe tunafanya debate, watu wanatufuata live kwenye njia ya Facebook unatupata hapo, na kwenye njia ya YouTube na kwenye DUG TV unatupata hapo, ili kuweza kufaidisha umma. Tusiwapoteze watu tukaonyesha kwamba tuna uhaki, kumbe ndugu yangu hatuna uhaki wowote ule, tunakuwa tunawadanganya watu. Kwa hiyo Mkristo, wewe unanifuatilia saa hizi, fanya maamuzi pale ulipo. Njoo mimi na wewe katika imani ya Bwana Yesu aliyofundisha, ukweli ambao Yesu alifundisha. Na mimi najua baada ya hapo nitakuletea dini aliyokuwa nayo Yesu, na kinyume na hiyo dini aliyokuwa nayo Yesu, ndugu yangu, kama hujakubali hiyo dini unakwenda motoni. Yaani mtu yeyote ambaye hatakuwa katika dini aliyokuwa nayo Bwana Yesu anakata tikia kwenda motoni. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, fanya haraka, toka kule ulipo, njoo katika Uislamu. Allah atakupokea na manabii wote watakupenda na malaika watakuombea dua. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii nimalizie katika aya moja ya Qur'ani ambayo Allah anatuambia hivi, anasema hivi, Masih katika 5:75, Masih bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona na namna hivi, na mamake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na kwenda choo.
Basi waungu gani hao wanaokula na kwenda choo? Mwenyezi Mungu anatuonyesha sifa aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Kwanza alikuwa ni binadamu, alikuwa anakula. Na kawaida kila mtu anayekula shati apate magonjwa ya tumbo, tumbo livimbe, lijae gesi, lazima aende choo. Wewe jiulize, kama Yesu ni Mungu, mnaishi naye mkartie moja. Ile zama alikuwa na wakina Mathayo, wakina Marko, samani, wakina Yohana, wakina wanafunzi wake. Alafu yeye kama Mungu katika imani yenu, Mungu wenu anapata choo, anaingia kwenye choo. Na mimi nakuja kama mimi ndio ningekuwa Petero, nakuja haraka haraka nafika kwa hiyo mlango, Yesu yumo ndani. Na gonga, nasikia mtu na ikaa pembeni, namuona Yesu anatokea. Hivi kweli mtafurahi nikatangaza kwamba nimekutana na Mungu wa Kristo kwenye mlango wa choo, anatoka kufanya haja? Ndugu zangu, tuwaze jambo hili. Tusiache kupoteza watu bure. Wazeni maneno ya utu uzima, kuweni na akili. Kweli ni Mungu gani huyu anaweza kula na kwenda choo? Kwa hiyo hiyo sio sifa ya Allah, sio sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Yesu alikuwa na sifa hiyo, ni binadamu kama mimi na wewe. Cheo chake anachotushinda mimi na wewe, anapokea wahai. Yeye ni mtume wa Mungu, kazaliwa kwa mama bila baba, na Mungu akamteua akamfanya kuwa mtume wake. Hii ndio sifa ambayo Yesu anatupita mimi na wewe. Kwa hiyo nikombe ndugu yangu, tena Mkristo unanisikiliza, fanya maamuzi, toka kule ulipo, njoo katika dini ya mitume na manabii, dini aliyokuwa nayo Nabii Isa, dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, dini ambayo manabii wote na dini ambayo Allah ameridhia, ambayo Allah anatuambia inna dina inda Allahi lislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hiyo na wewe ndio muda wako wa kutumia hii kuweza kufanya maamuzi ya kuja katika Uislamu. Acha kufuata watu wanaopoteza watu wengine. Kwa hiyo nakaribisha tena sana ndugu yangu, tukutane nawe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.